Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuna kitu kimoja ambacho nataka tukizungumzie ukiwa kama kaka wa Harmonize, ndugu yake wa damu. Siku ya juzi kama wiki moja imepita, Harmonize amemvalisha pete mchumba wake Kajala. Wewe kama ndugu yake Harmonize, kaka yake kabisa wa damu, una lipi la kumwambia sasa mdogo wako katika hatua ya kumvalisha pete mchumba wake Kajala, lakini pia kama ndugu mmelipokeje?
Bwana, pitia kwenye interview zake ambazo aliziongea kipindi cha nyuma. Kipindi alikuwa anatokea wapi, yuko airport, alisema wanawake wa hapa mjini anaona ni wale wale kama wamefanyaje, wametumwa. Kipindi yuko na yule mzungu anaitwa Biliana sijui nani sijui. Kila mwanamke anayemuona kwa hapa anaona kama sio kutumwa na Wasafi. Kaona tu kama katumwa aje ametee miayushi, sio katumwa na Wasafi. Babu, Wasafi hawana issue naye sasa hivi. Yaani usiwape nani Wasafi, Wasafi washajitoa.
Sawa,
Wao washamalizana nao wao. Achana nao Wasafi.
sawa, turudi hapo kwa Kajala.
Bwana, kwa kuwa yeye ameamua kufanya vipi ni maamuzi yake. Unajua mtu kama akusikilizi dunia sasa hivi, wewe mwache. Anasema asiofunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Shamwambia mpaka leo, wallahi na hapa bin kubwa wetu sisi, kama ni kweli moyo wake unaongea ukweli, bado hajalizika naye. Mwanamke alikuwa huyu ni mmoja tu, amu ni Sala. Ni nani?
Sala
Yaani yule mwanamke ndo mwanamke pekee ambaye alikuwa anamheshimu Amo. Amo alikuwa anafanya anachokitaka. Amo alikuwa anafanya anachokitaka na mwanamke alikubali. Ogopa kwamba mwanaume unamwambia mke wako, bwana hiki sikitaki, na akakuelewa. Mheshimu sana huyu mwanamke. Mheshimu sana huyu mwanamke. Kwa hiyo bahati irudini mara mbili ndugu yangu. Haya unayoona leo sio umefarijana pete sijui nini nini. Hizo ni kiki za mjini tu bro. Hizo ni kiki za mjini. Hakuna haina manufaa kwake. Kwa nataka kuniambia Amu atamuoa Kajala?
ndo alichokisema.
Si tupo? Si tupo. Kama atamuoa tutaona, na kama atamudu naye kuanzia miezi 6 kuanzia leo nitafute mimi.
Sawa. Swali lingine, hatukumuona ndugu yoyote wa Harmonize ambaye alitokea kwenye tukio la kumvalisha pete Kajala. Kuna nini kinaendelea, kaka wa Harmonize?
Jibu mnajipa nyinyi wenyewe.
Tunategemea kupata majibu yote kutoka kwako kwa sababu wewe ni ndugu.
Ujue kama mtu kama ni ndugu, unajua lile kuvesha pete ni tukio kubwa ujue. Sasa kama ndugu hayupo, ndugu yangu, ndugu yako au kama mzazi wako, mama yako au baba yako kama hayupo, unategemea nini? Au unawajengea picha gani wale watu ambao wamekuja kukusupport pale? Kuna kitu kinafanyaje? Kinaendelea. Kwa hiyo wewe mwenyewe inabidi ujiongeze mwandishi. Yeah.
Sawa. Nyumbani kijijini Mtwara, Kajala wamempokea vipi
Ndugu yangu, kiukweli ukisema mapokezi,
kama mkwe wao?
hayo mapokezi magumu sana. Yaani mapokezi magumu ni mapokezi yake yeye mwenyewe.
Unataka kumaanisha ndugu hawajafikiana na Harmonize kutaka kumwoa Kajala?
Bro, wale walikuwa na matukio ambayo ni matukio kweli bro. Mpaka leo hili swala limekuja wakakutana tena. Hakuna binadamu anayesahau matukio kama yale. Sio, naelewa sijui. Yaani matukio yalikuwa makubwa, hakuna binadamu ambaye atasahau yale matukio.
Kama yapi?
Ukimuona kama amerudi sijui nini. Lakini wewe mwenyewe unabidi ucheze na sijui unanielewa sijui. Sio kila rahisi tu unavyochukulia kwamba karudi fresh. Ina no. Sawa, lakini ninavyojua mimi lile tukio lilikuwa kubwa sana. Mimi mdogo wangu nampenda sana. Mimi mdogo wangu nampenda, nampenda, nampenda sana sana sana. Naongea hivi kutoka moyoni. Sio kwa kujisifia kwa sababu nipo kwenye kamera, ila nampenda, nampenda sana. Kwa yule mwanamke kiukweli. So kweli yule bado hajapita kwenye familia.
Familia haijampitisha.
Haijampitisha. Yaani hatujampitisha. Tutampitisha. Sisi tulimpitisha mzungu bwana. Sisi yule alikuwa anajali. Yule Sala, yule alikuwa anajali mzee. Yule alikuwa anajali. Unajua kuna mtu ambaye ukishaishi naye muda mrefu alafu kakufanyia mengi. Alafu mwisho wa picha ukamfanyia tofauti, alafu akakwambia ah fresh. Haina noma, alafu hajakufuatilia. Bro, sio mama yako tu anakupalana. Ila hata mtu wowote akikumind kwamba fresh, kama umemfanyia tofauti ambacho ndani yake ni ukweli, kuna kitu unaweza ukawa nacho. Umeelewa sijui? Yeah.
Sawa. Sala, mlikuwa mnampenda sana Sala, na nimekuuliza kuhusu Kajala, umesema hamujampitisha. Narudi kwako wewe, ni wewe peke yako haujampitisha Kajala au hata baadhi ya ndugu hawajampitisha?
Tuko wengi. Tuko wengi sana. Wengine hawataki tu kuongea, lakini tuko wengi sana. Tuko wengi sana.
Hamumtaki Kajala.
Yani bado. Bado. Sala alikuwa mtu ndugu yangu.
Lakini
Hawezi kumpata kama yule. Kama kuna mambo kama yeye alipambana baada ya kuachana naye Kajala, amepambana akamrudisha. Kama anaweza, kwa ushauri wangu mimi, apambane vile vile kwenye mabango, sijui manini, sijui manyimbo nini, amrudishe Sala. Yani hiyo nitampa, yani hiyo atakuwa ametisha sana.
akimrudisha Sala.
Yani itakuwa imetisha sana. Bros, Sala binadamu anajali Sala. Anajua utu. Sijui naelewa sijui. Sasa yule ndio mwanamke. Familia ambayo anajali, unajua anajali. Hivyo.
Sawa, labda tukiwa tunamalizia interview, tuibie siri za ndani kidogo. Mama kampitisha Kajala,
Ah, vikubwa sio kweli. Maana hata nakumbuka hata ile mara ya kwanza yeye ndio wa kwanza akamind, hawajakaa muda mrefu. Sasa unajua mkubwa akiongea mzazi, yeye alikuwa wa kwanza sana kumwambia kwamba haiwezekani kabisa sijui nini nini. Na kweli hawajachelewa.
wakaachana.
Wakaachana.
Kwa hiyo mama ana kinyongo, ni kama hajampitisha Kajala.
Mimi mamangu mimi namjua. Mamangu mimi namjua. Na yule akikwambia kitu lazima kiwe hicho hicho. Kama hajalizika na kitu, mimi yule namjua mama, namjua kabisa. Kiwezi kufanikiwa hata siku moja.
Sawa. Baba
Baba yake bwana, unajua baba yake Amu ambaye ni mzee wetu, yule ni mtu wa dini sana. Kwa hiyo yeye hawezi akapinga kwamba Rajabu asifanye asimvalishe pete mtu fulani kwa ubinadamu wa kidini, kwamba bora afanye maamuzi hayo aoe asizini. Kisi Muislamu zaidi kuliko awe anakaa naye tu bila kuoa. Umeelewa sijui? Kwa hiyo anaweza kupitisha kwa kidini kwamba bwana Afanye bora ifanye hivi kuliko asifanye hivi. Usimenielewa sijui? Yeah.
Lakini kikawaida
Ah, kawaida hiyo. Kaka. Narudia tena. Jambo hilo bwana ni ngumu sana. Yani ile amejilipua kwamba mimi fresh. Yes, unajua ile ndasimama.
tasimama peke yangu. Sawa. Kingine tunasikia kwamba hizi ni tunasikia ni tetesi japokuwa hajathibitishwa. Tunasikia Harmonize amebadilisha dini kumfuata Kajala. Kwa anatoka kwenye Uislamu anaenda kwenye Ukristo kumfuata Kajala. Kama ndugu, una lipi la kusema?
Ndugu yangu, kwanza la kwanza mzee ambaye baba yake Hamo anaitwa Mzee Abdul Kahal. Kwanza swala kama hilo itakuwa amebadilisha kimya kimya
Bila taarifa.
bila taarifa kwa ule msimamo wa ule mzee. Mzee ni ustazi, mzee mtu wa dini, sijanielewa vizuri, ni mtu wa yani kwanza hata kubali anamchana hapo hapo alafu anaachana naye. Huwezi kumzalilisha yule mzee. Uwe Mkristo. Kwa nini usibadilishe kwa Sala? Mtu ambaye alikuwa anajali familia, ubadilishe kwa huyu? Kweli? Ndugu yangu huyu mzee kwanza akipo kitu kama hicho. Kwanza mimi naweza nikakataa. Yeah. Sijui kimya kimya bwana, mimi nabadilisha dini kimya kimya. Ila sio kwamba serious bana mimi nabadilisha akasikia wewe sio kwa mzee yule. Sio kwa mzee yule.
Neno moja kwa Watanzania.
Neno moja kwa Tanzania ni kwamba wasifikirie. Kuna watu wengine huwa wanahisi kwamba huyu mwamba anataka kiki. Si unajua Watanzania wengi wanakuaga, ila mimi sitaki kiki, toka atoke amo. Sijawahi kuongelea kwenye media yoyote, lakini jambo lishakuwa sasa, dogo anafanya tofauti. Lazima kuna vitu mtu wasiliane naye, kuna namna ya kumuelekeza kwanza maisha na ishije. Umenielewa sijui? Kwa hiyo unavyompelekea ujumbe, mfano mzuri dada zangu ambao nilimzungumzia juzi wiki iliyopita, kweli amewaita na kweli akawapa mitaji, lakini kupitia kuongea kwangu mimi. Sasa ukitaka wasaidiwe wapi ndugu yangu? Mdogo wangu ambaye anaitwa Amina amefunguliwa duka la nini, duka la madawa hapo Mwenge, na kuna dadangu kapewa milioni 40 ila kupitia mtavio kwangu mimi.
Harmonize ameamua tu.
Lakini siku zote alisizi bro. Sijui umenielewa. Ila sasa hivi ameshapata manufaa bwana hivi hivi, si unajua ile. Sasa vile sasa ninavyotakiwa kuishi na ndugu. Si umenielewa sijui? Yeah. Kwa hiyo watu wasihisi kama kuna watu wanasema huyu jamaa anataka kiki. Si bro, sio kiki. Mimi am OG kabisa. Yaani sio kwamba sio mjomba kwa shangazi, sio kwa shangazi kwa mjomba. Ni nyumba hii.
Sawa. Neno moja kwa mdogo wako Harmonize, Konde Boy, Jeshi.
Neno moja mdogo wangu, mimi nakupenda sana. Na unajua tulivyo haso mpaka leo ukawa hamo. Ninachokuomba ni kwamba usinifikirie mimi ni vibaya. Ila kuna vitu ambavyo mimi vinafanyaje vinaniumiza ndani ya nafsi yangu. Mimi bado nakupenda, wewe ni mdogo wangu. Leo unanikataa sijui mimi sio nini nini, lakini wewe utabaki kuwa mdogo wangu. Umenielewa sijui? Kwa hiyo kwa ushauri wangu, kama umepambana ukarudiana na Kajala, mimi nilikuwa naomba upambane sana umrudishe Sala. Sala ndio chaguo lako wewe, na Sala alikuwa anakuheshimu. Sala alikuwa kila unachomwambia anakujali. Sala kila ukifanya hivi anakusikiliza. Kwa hiyo yule ndo mwanamke bora kwako.